Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa hivi anakuambia kwamba pia analitaka kombe la 5 msimu huu, huku Yanga akiwa juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Ni kama vile dalili za kupoteza kombe hili zinaanza kuashiria. Ukiachana hivyo, unafahamu kwamba mnyama Simba pia anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa nazungumzia mchezo ambao umepigwa leo hii majira ya saa 1 kamili, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kuingia uwanjani kutafuta nafasi ya kuelekea nusu fainali ya kombe hilo la shirikisho, huku ukiweza kushuhudia mchezo ukianza kabisa, Simba alikuwa tayari ametangulia kwa goli moja ambalo aliweza kulipata Tanzania kwa mkwaju wa penalty kutoka kwa Shomari Kapombe, lakini kipindi cha pili ukaweza kushuhudia Orlando Pirates wakiwa nyumbani kwao wakaweza kupata bao la kusawazisha, bao ambalo kidogo limekuwa na utata kwa upande wa Tanzania, yani kwa upande wa Simba wakidai kwamba ni offside, wakati mchezaji huo anapiga kichwa alikuwa ameshaweza kuotea, lakini VAR ikakataa kama ilivyoweza kukataa kwa wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kuhusiana na Bwana Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young African, ameweza kufunguka mazito kweli kweli baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuweza kuondosha kwa mikwaju ya penalty. Hapa nazungumzia minne kwa 3, ukiweza kushuhudia Enoki Banga akiweza kukosa mkwaju wa penalty, kitendo ambacho kikaweza kuwapa ushindi Orlando Pirates kupitia golikipa wao ambaye aliweza kupiga penalty ya mwisho. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba ukweli Simba walikwenda kwa nia ya kuweza kujilinda zaidi, ndio maana wakaweza kuanzisha mabeki watano, huku ukiweza kushuhudia Orlando Pirates wakienda kwao na kuwa wakali zaidi ya Mbogo. Ukweli ni kwamba Simba alihitaji kuweza kupata mabao mengi zaidi kwenye mchezo huu, lakini kilichokuja kutokea mabao machache ndio amekwenda kumponza. Orlando Pirates ni timu nzuri, sio timu ndogo kwa upande wa wetu wa Tanzania, kushika nafasi ya 5 kwao kwenye ligi yao. Orlando Pirates tunachukulia kama ni timu ndogo. Ukweli ni kwamba Simba kwenda kutafuta ushindi, Simba walikwenda kujirinda zaidi kutokana na bao moja walipata, wakasahau kwamba wale jamaa wako nyumbani, wana uwezo wa kufanya jambo lolote. Ukweli ni kwamba hapa hakuna timu. Kwa Eli Didier Gomes, hapa nazungumzia kwa Eli Pablo Franco na Martin, najua Makolo si muda wataweza kukutimusha mbio kwa sababu ya kile ambacho walichokitaka akitoweza kufanikiwa. Unaona bana. Kwa hiyo anasema kwamba hapa hakuna timu, na akampa pole na mkono wa kwaheri kocha Pablo Martin Franco, kwa sababu miongoni mwa mikataba yake ilikuwa inasema kwamba lazima aweze kuipa ama kuifikisha hatua nusu fainali klabu ya Simba. Kwa hiyo tutajua mengi zaidi kutoka kwa uongozi wa Simba watakapoweza kurejea Tanzania. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.